Your referee, Howard Foster. And now, your referee, Howard Foster.
Umemtaja Twaha mpaka Piko, Mfaume anakuita wewe mvaa vikuku. Ikitokea imewekwa pia pambano si pesa madafu, unaruka naye au unamtaka Twaha tu?
Katika jambo ambalo nitakuwa nimewakosea sana mashabiki zangu na napaswa nikipita mtaani nipige mawe mpaka nife, ni hata kujibu neno ambalo atakuwa analizungumza yeye. Yaani sio klasi kabisa.
Ni afadhali ya Twaha.
Yaani pia sio afadhali, lakini ni kwa sababu watu wana hamu ya kuona tu, waone nini itakuwa. Kwa mimi kama nitakubali, manake ni kwa sababu ya hela nyingi ambazo nategemea nitazipata, kwa sababu hiyo ni biashara. Umeelewa? Hakuna anayetaka kuandaa hilo pambano ili apate thawabu au apate pepo. Umeelewa? Lakini future yangu haipo kwa maboksa wa ndani. Yaani huyo ndio uliomtaja hamna kitu kabisa. Kwa hiyo nitakuwa nimejipua nguo sana na nimekosea watu wengi sana ambao
Ni mfalme wa Knuckles kutoka Mabibo,
mfalme wa Knuckles, mimi mfalme wa mwili mzima. Knuckles ziko kwenye viganja vya mikono tu.
anamaanisha Knuckles Gym.
Ndio nini sasa?
Hii issue ya kuweka picha kwenye mikanda, kipi kimekusukuma licha ya jitihada za Mheshimiwa Rais wa Serikali ya Mapinduzi Zanzibar kufungulia ngumi ama kuruhusu mchezo wa ngumi kwa muda mrefu?
Nafikiri maamuzi aliyofanya ni magumu sana kulinganisha na marais wa awamu zilizopita nyuma. Kwa hiyo ana kitu cha kukumbukwa na tasnia yetu ya mchezo wa ngumi. Kuna wakati tutafika tutakuwa hatuwezi kupigana tena, lakini itakuwa hatupo pia wakati huo, na yeye atakuwa hayupo tena wakati huo, lakini vizazi na vizazi vitaendelea kulienzi jina lake. Sasa kuna watu wengine sio wapenzi wa kusoma vitabu, kwa hivyo ni vizuri kuwepo na picha zake katika mikanda ya taifa ambayo itakuwa inachezewa pale pale. Nafikiri hiyo itakuwa inaleta tafsiri nzuri na itafanya watu wasome na kumfuatilia rasmi, kumjua kama alikuwa na mchango gani na ni siku gani ambayo. Kwa hiyo itapendeza katika kila mkanda kuwepo na picha yake, lakini na tarehe rasmi ambayo alizifungulia ngumi. Kwa hiyo nafikiri hiyo itakuwa imeleta heshima yake na hadhi kutokana na ukubwa wa jambo alilolifanya kwa maslahi ya vijana wa familia kaya maskini ambazo kupitia mchezo ngumi ambao wengine wangeweza kunyanyua familia zao.
Katika faiti yako kuna mikoa imetajwa ambapo mabondia watatoka ikiwemo nyumbani kwenu Tanga. Je, huko huko Tanga wakija mabondia wa Mafia utapanda?
Mimi nina maboksa wangu. Sasa Somba, kama mimi nina maboksa wangu na wewe una maboksa wako, mimi nitapandisha maboksa wako kwa sababu tunatoka wote Tanga. Wakati mimi nina maboksa wangu wanalala njaa, watoto wa watu wanafanya mazoezi, wakati mwingine wanakosa kazi kabisa, wanakosa chakula kabisa, lakini wanavumilia kwa sababu wana imani kuna siku watapata. Leo wamepata ugali wao, ni wanyang'anye kwa sababu kuna watu wa Tanga wengine wamepatikana wakati wao tumaini lao ni mimi. Ni kitu ambacho hakiwezekani. Isitoshe, Mungu ana namna yake anavyoweza kuyaendesha mambo. Sisi binadamu tu tunafuata miongozo yake. Kwa hiyo usiamini kama mimi naweza kuwa sababu ya kuzuia mtu mwingine asifike, kwa sababu mimi mwenyewe nimefikishwa na Mungu na jitihada yangu, sio? Lakini mimi sijafika, yani niko kwenye macho ya Tanzania kwa sababu ya jitihada na nguvu ambayo nilikuwa nikitumia kwa muda mrefu na ndoto zangu zimeweza kunifikisha hapa. Kwa hiyo wapo watu ambao nawaona mbali zaidi ya nilipo kama nitaweka nguvu yangu, kwa sababu nitajua namna gani ya kuwapitisha. Kwa hiyo hiyo haifanyi kwamba riziki zao ndio ziwe katika mikono yangu au nikiwashika mimi ndio watakuwa. Hata nisipowashika mimi watakuwa, kwa sababu tayari kuna kitu ambacho Mungu anacho amewapandikiza nacho na ndio ziada ya maisha yao. Kwa hiyo sifikiri kwamba eti mimi naweza kuwa sababu ya mtu apate au akose. Sidhani kama hiyo ni kweli. Na kama hiyo ingekuwa ni kweli, sidhani kama leo ningefika hapa, kwa sababu vita ninavyopigwa na watu ni vikubwa zaidi, sio? Lakini sioni kama ni changamoto ambazo zinaweza kunikwamisha mahali kama Mungu hajataka.
Ulisema unatoka mtaa watu wanaswali swala tano, lakini pia ni wajuaji wa kila kitu. Huko huko kwenu
Wanafiki ile mbaya, wanafiki ile mbaya.
inakukata wanaposema kwamba Hasani ana roho mbaya?
Haini kati, kwa sababu si ni maneno tu yanaweza kuzungumzwa na watu wote. Wewe Somba umesaidia watu wangapi mpaka sasa hivi? Tangu umeanza kusaidia watu mpaka sasa hivi umesaidia watu wangapi? Wote wana appreciate ulichokifanya kwenye maisha yao. Una uwezo wa kusaidia kila mtu. Kwa hiyo kuna mambo mengine kama huwezi kwenda nayo ni kuachana nayo tu. Binadamu ni mtu wa asiyeridhika, sio?
Your referee, Howard Foster. And now, your referee, Howard Foster.